Tazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ikiwa kuelekea kongamano kubwa kabisa la kihistoria hapa Vianzi njia panda almaarufu kwa Profesa. Nyuma yangu huu ndio uwanja ambao kongamano litafanyika hapa, ikiwa bado siku moja tu kuelekea kongamano lenyewe. Hali ndio hivi tayari, vilivyokuwa vimepandwa pandwa hapa vimeanza kung'olewa, vilivyokitwa vimeanza kutolewa, lakini hata banda ambalo liko nyuma yangu hapa nalo tayari limeshaondolewa, ishara kwamba jambo sasa limekuwa jambo. Kumbuka ni siku ya kesho Ijumaa ambayo ni tarehe 7 mwezi wa 6 2024 katika eneo hili la njia panda ya Vianzi hapa kwa Profesa. Nyuma ya kamera yuko Awadhi, msimamizi wa haya ni Heri Mpinga Shari. Mimi ni Alhabib Mungia kutokea eneo hili la uwanja huu ambapo ndipo kongamano la kihistoria litafanyika hapa likiongozwa na Dr. Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri. Nasema hiyo sio hali yako, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tukipewa nguvu na Fatul Jasad, maji ambayo huondosha maradhi yote kwenye mwili wa mwanadamu. Taarifa unaipata, unangoja nini? Tujumuike pamoja hapa kuanzia siku ya Ijumaa. Muda ni kuanzia 8 kamili za mchana. Nimekwambia tu tuko hapa, lakini vyema kwanza tuongee na mwenyeji wetu ambaye yeye ndo ametupokea, yeye ndo ametupa uwanja tena bure. Waislamu wenzangu, fanyeni jambo hapa. Na si mwingine ni mtu ambaye anatajwa sana kupitia pale Firdaus Dua Center FDC ama Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Naye ni profesa. Twende kwake tumwangalie profesa huyu ni nani, anafanya nini, shughuli zake zikoje. Ndio kusema tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Endelea kuangalia Firdaus TV, subscribe, like, share, comment zenu tunazifanyia kazi. Mimi ni Alhabib Mungia, twende kwa profesa. Bwana mtazamaji wa Firdaus TV, kama ambavyo nimekuambia twende kwa profesa, tumemkuta yuko busy kweli kweli. Profesa ndio huyu ambaye unamuona, na hiki ambacho yeye anakifanya ndicho ambacho kinampa riziki halali ama mkate wake wa kila siku. Na majambo hapa bwana, yaani ukifika, uzuri wa huyu mtu, ukimwita jina basi anakukaribisha kwa kinywaji hiki cha Kiarabu, kinywaji cha pwani, kinywaji chetu sisi watu ambao tunakipenda, gahawa. Naam, tumefika hapa tumemkuta profesa katika harakati zake, katika nyakati zake. Profesa, jina hili limezoeleka sana. Profesa, profesa, profesa. Watu wanataka wakufahamu. Uwanja ni wa kwako ambao utatumika kwenye jambo la kesho Ijumaa tarehe 7. Profesa huyu ni nani? Walau kwa uchache tuwafahamu jina lako na kwa nini unaitwa profesa.
Mimi bwana kwa jina maarufu naitwa Profesa Habui. Na maeneo haya ambayo mnataka kufanya kongamano ndo maeneo ya Mheshimiwa Profesa, na jina langu limekuwa kwa kasi sana. Wazee, wakina mama, watoto, vijana wenzangu, utakuta jina linalotambaa katika mji wetu huu ni Profesa.
Ila Abuya hawalijui tena.
Hili jina la Abu limepotea. Ni mtu maarufu sana kwa jina hilo, na jina hili limepewa na waasisi wa mji huu. Jina hili limepewa na waasisi wa mji huu kutokana na mambo yangu makubwa.
Na waasisi. Waasisi unamaanisha wazawa.
Naam, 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 wazawa.
Je, na wewe ni mzawa wa mji huo sio mzawa?
Hapana, mimi si mzawa, mimi muhamiaji. Naam. Lakini wamenitunuku sana wazee ndani ya mji huu na wameniamini nikaaminika. Na kama unavyoona area yote hii iko chini yangu. Na ukiangaza pembeni mwa barabara utaona watu namna jinsi walivyokaa wakiwa wapo karibu na profesa. Wananikubali sana, hata kama nikisema nigombee nafasi yoyote ndani ya serikali hakuna atakayeshindana na mimi.
Na mpango nao wao hauna.
Hapana, sifikiri siasa.
Kwa nini?
Nafikiria shughuli zangu tu za kawaida, maana siasa zina habari nzito.
Tumekukuta hapa katika goli lako hili ambapo tumekutana na kinywaji hiki maarufu sana kwa watu wa pwani, na tuko ukanda huu wa pwani. Labda mbali na biashara hii ya kahawa, kashata na maandazi ambayo yako hapo, profesa ana biashara nyingine ambayo anafanya?
Sina biashara nyingine isipokuwa kahawa Kashata pia na maandazi ndio shughuli yangu ya kila siku.
Hapa kwako, mbali na kwamba ni eneo ambalo limechangamka zaidi, kwa nini labda bajaji zinaishia hapa, bodaboda zinaishia hapa, na kila ukimwambia kwa profesa tu anakuambia umefika?
Ni moja ukarimu, kwa sababu niliwachukua vijana wa bajaji nikamwambia kaeni hapa, nikachukua vijana wa pikipiki kaeni hapa. Kwa hiyo ule ukarimu umepelekea vijana kuniamini na kuwa pamoja. Kwa hiyo shida zao za aina mbalimbali, trafu zao za aina mbalimbali mimi nazishughulikia na hakuna tatizo.
Kongamano hili la dua la kihistoria ambalo litafanyika hapa kwako siku ya kesho likiongozwa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, alitafuta maeneo akagonga shule kule, lakini mwisho wa siku akaona hapa kwa profesa ndio penyewe. Kwa nini nadhani hapa pa profesa ndio pamekuwa sahihi?
Hapa ni sehemu kwanza tulivu. Ni sehemu tulivu na ni sehemu ambayo mtu aina yoyote yule anapokuja akiwa na jambo lake, sisi tunampokea, tunamsikiliza na tunampa eneo na anafanya shughuli zake. Pale ambapo atakapokuwa amekwama basi tunamsaidia.
Takriban siku ya 6 leo toka matangazo yameanza kwamba jambo litafanyika hapa, labda ni aina gani ya simu, usumbufu ama kuulizwa na watu kuhusu ile kongamano? Watu wanalitajaje ile kongamano ama wanalitaja vipi?
Kwa kweli toka ile mara ya kwanza mnaanza kubandika peperushi, nimesumbuliwa sana na wananchi. Wananchi kila inapofika mida ya asubuhi, mida ya saa 3, saa 4, wakina mama, wakina baba, vijana, basi wananiuliza kweli kweli jambo hili litafanyika lini? Mimi naambia bana, fanyeni subira tarehe 7 tu jambo hili litakamilika. Wana hamu kubwa sana jambo hili. Wana hamu sana jambo hili. Tarehe hiyo ya tarehe 7.
Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri ni mume wa wachawi.
Naam.
Huku Vianzi wachawi wapo?
Hakuna nyumba isiyokosa wadudu wabaya. Sasa nadhani nuru sasa itakuwa imeingia katika mji wetu. Na nuru inapoingia manake mji utakuwa uko safi kabisa. Na historia ya huyu Sheikh Sharifu, historia ya huyu bwana mdogo Sheikh Sharifu, ana historia moja kubwa sana.
Unaifahamu?
Sana. Ana mambo mazito yule bwana mdogo sijapata kuona katika ulimwengu huu tulionao.
Karibu.
Kwa sababu karama hizi sio za kusomea tu, karama hizi amezipata kwa Mwenyezi Mungu. Bwana mdogo anapofanya jambo lazima likamilike. Na ninashuhudia siku moja nilikuwa nchi jirani. Mimi wakati wa nyuma nilikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana. Nilitembelea nchi moja inaitwa nchi ya Burundi, mji wa Bujumbura. Nikapata habari kwamba kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Sheikh Sharifu anatembelea Bujumbura pale.
Inawezekana yeye mwenyewe kishasahau hiyo.
Unaona bwana, metabu yenzi pale. Nikasema kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu na mimi ngoja nikamwone. Vitu alivyovifanya ilikuwa ni vitu vikubwa sana, vitu vizito sana. Nikasema kweli mji wetu wa Tanzania umebarikiwa kuwa na vijana wenye karama zilizokuwa kubwa sawa na manabii wa zama hizo. Kwa hiyo baada ya kusikia kwamba sasa anaingia Vianzi, nikasema basi mji utazizima. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wananchi wa Vianzi wategemee nuru ndani ya mji wao, na mji utakuwa salama kabisa. Buguza, usumbufu usiku, zile paka zilizokuwa zinapanda juu ya nyumba
Subhanallah, subhanallah.
basi ndio itakuwa mwisho wake baada ya Sheikh Sharifu kufika ndani ya mji huu.
Paka wanalia kama watu.
Bwana we, bwana we. Nakwambia sasa.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, paka wanalia kama watu. Ni kauli hii ya profesa akiwa anazungumza hivyo. Alimshuhudia kwa mara moja tu pale katika jimbo la Buyenzi Burundi kule Bujumbura, ambapo Sheikh Sharif alikuwa kule kipindi hicho akiwa na umri mdogo, hata sasa bado mdogo, lakini Mwenyezi Mungu tu baada ya kuwa amezunguka mikoa mingi, amezunguka nchi nyingi, amerudi Tanzania na sasa yuko hapa Vianzi njia panda kwa profesa. Kama hivyo ambavyo unamuona, tumepata maneno kutoka kwa profesa. Lakini pembeni yangu hapa namuona yuko mzee wangu naye anakunywa kahawa akiwa amepata kinywaji hiki kutoka kwa huyu huyu profesa. Nimekwambia profesa, hii ndio shughuli yake kuu ambayo yeye anafanya ya kumpatia riziki. Baba, asalamu alaykum.
Alaykum salaam.
Jina lako mzee wangu?
Mimi naitwa Mtemi.
Kuna ujio wa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri ama kongamano kubwa hapa tulipo, taarifa hizo unazo?
Taarifa hizo ameniambia bwana profesa.
Unamjua huyu mtu
Huyo namjua, nilimwona akiwa mdogo sana.
akiwa kama na miaka mingapi kipindi hicho babangu?
Naona kama alikuwa labda darasa la pili, kwa sababu alikuwa ameenda Kigoma, nikapanda naye treni moja, wakitokea Kigoma wao waliteremkia Uvinza. Alikuwa bado mdogo sana, hata yule naona kama alikuwa mkubwa.
Alifanya maajabu yote kwenye treni.
Pale kuna mtu mmoja alikuwa anavuta sigara, akamwambia sio vizuri kuvuta sigara, akasema
Sawa sawa. Niache nivute.
niache nivute. Sheria ya kukataza sigara kuvuta kwenye treni ilikuwa bado.
Ndio.
Akamwambia hivi, lete sigara. Akamnyang'anya ile sigara, akamwambia usitupe. Akaambia mimi, akasema mimi navuta sigara sana. Akachomoa na paketi lake lililokuwa mfukoni.
Ndio.
Baadaye akamwambia kama utaweza kuniachisha tupa. Akamwambia Mungu atakusaidia, akatupa. Kwa hivyo kutokea pale kabla ya kufika Uvinza mpaka Tabora, yule mtu hakuvuta sigara.
Na wakati sio kawaida yake, bado dakika 2-3 lazima awashe avute.
Kwa hivyo akasema kwamba yeye sigara taa namna. Kwa hivyo ndo mara hiyo tu niliwahi kumuona.
Tukio hili umelichukuliaje wewe kwa kijana huyu alivyolifanya?
Ni uwezo. Ni uwezo.
Huu ni uwezo ambao Dr. Sheikh Sharif Firdaus akiwa amelifanya. Nikwambie tu Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tumemsikia hapa profesa akizungumza yake haya, lakini mzee wangu hapa amekushuhudia wewe ukiwa safarini kwenda Kigoma. Ulimwambia mtu asivute sigara, lakini pia ulimshawishi yule mtu akaitupa pakti ya sigara, na yule mtu alipelekea kuacha moja kwa moja ile sigara. Hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tuchambue kidogo, halafu tunaendelea kufanya interview. Nitafanya nao hapa vijana wenzetu, wazee wenzangu, wazee wa bodaboda, wazee wa bajaji ambao nitakutana nao hapa, lakini mengi utayapata. Nielekee sasa, nikae chemba pale na mchambuzi mwenzangu Heri Mpingashari, tuchambue walau kwa uchache kwanza, halafu tuendelee. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na mara tu baada ya kuyapata hayo, niko hapa na mchambuzi wangu Heri Mpingashari. Heri, tumeonana hapa na profesa na amezungumza walau kwa uchache vile ambavyo yeye anamfahamu Sheikh Sharifu akiwa mdogo, lakini pia mzee wangu huyu akiwa amemzungumzia Sheikh Sharifu kwamba yeye alimuona kwenye treni wakati wanaelekea Kigoma. Labda nije kwako mchambuzi wangu, hawa wawili ambao labda ulikuwa unafuatilia maongezi yetu ukiwa kama msimamizi wa kipindi, umeonaje haya?
Kwanza tafsiri ya mtu anayekuja, halafu kuna wenyeji ambao huwa wanamfahamu au walikuwa wanamfahamu akiwa mdogo au walikuwa wanamuona tu mitandaoni na kwenye television mbalimbali, na leo hii wanasikia ujio tu kwamba huyu mtu anatujia sisi, ni jambo moja kubwa sana. Wote hao ni wawili ambao ni wa mwanzoni kabisa kuongea nao, na wote wamekwambia mmoja alishawahi kumuona akiwa nje ya nchi kule Bujumbura, nadhani ni Burundi, unaona Buyenzi kule katika mkoa wa Buyenzi, kama sio wilaya ni mkoa nadhani. Nadhani ni profesa mwenyewe ambaye ni mwenyeji wetu hapa amesema kuwa yeye alimuonea huko kipindi akiwa mdogo, na wengi sana wakisikia Sheikh Sharif, wengi wakisikia neno Sheikh Sharif tafsiri yao inawajia ni wakati akiwa mtoto, kwa sababu kipindi kile miaka ile ya 90 na kitu ile, wakati akiwa mtoto alitikisa sana, hasa alikuwa anakwenda nchi tofauti tofauti. Lakini sasa wakawa kama wamemteka baadhi ya hizo nchi, kwa sababu walikuwa hawataki arudi tena Tanzania, wakati hapa ndo nchini kwake. Lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe kadari za Allah zikamshukia kwamba mimi kwa sababu ni Mtanzania nitakuja Tanzania na nitafanya majambo yangu huko, mkinihitaji pia nitakuja. Lakini hasa anachonifurahisha Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri ni kufanya makongamano yake ya huruma. Ili neno huruma lina wigo mpana sana neno huruma, kwa sababu huwa hachagui. Anahitajika, kumbuka juzi tu alikuwa anahitajika kule Zanzibar, unaona, lakini yeye akasema hapana, ngoja nimalize maeneo yangu kadhaa ambayo mimi mwenyewe nimepangiwa na kabineti yangu nifanye kwanza, alafu nitakuja huko. Kumbuka kuna sijui mfalme wangapi sijui wa kama sio ni Oman au kuna nchi fulani ya Kiarabu alikuwa anamhitaji pia, lakini akasema kwa sababu sasa hivi nina ziara nyumbani, ngoja nimalize kwanza ziara zangu nyumbani ndo nitakuja. Ndipo ambapo nuru imewashukia wakazi wa maeneo haya, na tunashukuru baadhi yao mwanzoni tumezungumza nao wakasema tulikuwa tumemuona tukiwa wadogo, yeye akiwa mtoto mdogo, lakini leo anakuja tunamuona akiwa kabisa hivi, tumtajie matatizo yetu, atufanyie dua na mambo mengine yaende vizuri. Nadhani ni jambo kubwa sana, nadhani na hapa tupo eneo la tukio kabisa, eneo rasmi kabisa la tukio ambalo litafanyika siku hiyo ya Ijumaa. Tuna siku moja ya kusubiria, tuna siku moja ya kusubiria. Nadhani kesho kutwa ndio jambo linafanyika hapa.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Lakini kama vile ambavyo mwenyewe anatanabaisha Kwamba yeye ndio mume wa wachawi. Si kila mmoja ambaye anamuongelea vyema, si kila mmoja ambaye anamjua. Unaweza kufika sehemu ukakuta mtu anamuongelea kwa ubaya. Ukiona mtu anamwona ujue kuwa na wasiwasi naye, inawezekana nyumbani kwao wana misukure ama familia yao wengi wao ni wachawi, watu ambao wanamuongelea kwa sababu ni watu ambao hawamjui vizuri. Lakini taarifa hizi mara tu mwenyewe anapokuwa anazigundua, basi huiteketeza ile familia katika namna ambayo yeye mwenyewe anajua. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hiyo sio hali yako. Tunaelekea kongamano siku ya kesho. Hili labda watu ambao wanataka kuja hapa wafanyeje heri?
Siku ya Ijumaa.
Siku ya Ijumaa.
Kongamano ni siku ya Ijumaa ambayo itaangukia kwenye tarehe 7, na tumeambiwa kwenye matangazo ya kila siku ambayo yanapita sehemu mbalimbali na kwenye maredio mbalimbali yanayotangazwa ni kwamba kongamano litaanza saa 8, muda wa saa 8 tarehe 7 ambayo siku ya Ijumaa hapa maeneo haya ya Vianzi. Lakini sasa kwa ukaribu ukitaka kufika, kwa mfano labda kama unatokea njia ya mjini, rahisi kabisa unashukia eneo linaloitwa Vikindu. Vikindu pale ukishashuka utakutana na mabodaboda wengi pamoja na bajaji. Bajaji ziko nyingi pale. Unawaambia tunahitaji kwenda Vianzi, lakini sasa njia panda kwa profesa, kwa profesa. Makao makuu ni kwa profesa. Ukitaka kwa profesa ni Alwatan huyu bwana, na nashukuru tumempata mwenyewe na tumemhoji na watazamaji nafikiri wameona. Ni karibu, ukishuka tu kwa profesa jambo linaunguruma hapa. Na kwa uzuri sasa daktari akiwa anaenda sehemu mbalimbali huwa haendi peke yake, kunakuwa na wahadhiri wenzio wa kimataifa mbalimbali watakuwepo eneo hili, na surprise kibao zitapatikana maeneo haya Vianzi. Wakazi wa Vianzi, hii ni nuru kubwa imewajia kwa sababu wengi wanamhitaji Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al Qadiri, lakini akasema hoja imedondokea Vianzi. Ni jambo kubwa sana maeneo haya.
Tukipewa nguvu na Fatul Jasad, maji ambayo huondosha maradhi yote kwenye mwili wa mwanadamu, ndio ambao wametuwezesha sisi wana Firdaus TV kufika eneo hili. Nikwambie tu Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Twende, usiwe mbali.
Unatazama Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati.